Mtazamaji wangu popote pale ulipo, na natumai u buheri wa afya. Karibu ili tujadili swala hili ambalo limekuwa ni swala ambalo limezungumziwa na wengi, swala ambalo linawakanganya Wakenya wengi. Wakenya wengi wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na ni nani anafaa apitishe ujumbe kwa umma kuhusiana na swala kwamba serikali haina hela. Je, ni rais anafaa apitishe ujumbe kwa umma? Je, ni naibu wake? Je, ni Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wa mawaziri? Je, ni msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed? Je, ni msemaji wa serikali Muthui Kariuki? Je, ni naibu wa rais Rigathi Gachagua ama ni mwenyekiti wa masuala ya kiuchumi, the economics, ambaye ni Bwana David ama ni Professor David Ndii? Ama inafaa ama ujumbe huu unafaa utufikie kutoka kwa nani hasa? Ama ni waziri wa treasury ama waziri wa fedha ambaye ni Professor Njuguna? Je, ni nani ambaye utamwamini? Je, ni nani ambaye anafaa apitishe ujumbe huo kwa umma? Maanake imefika kiwango ambapo mtazamaji wangu tumekanganywa na jumbe nyingi. Unampata naibu wa rais huku Rigathi Gachagua anazungumza kwamba hatuna hela, na anasema tatizo kwamba si kwamba ni wao ndio wana tatizo kama serikali ya Kenya Kwanza. Tatizo analaumu kwamba ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye ambaye na serikali yake waliweza kubadhiri ama waliweza kuiba hela za umma. Naibu wa rais amekuwa akimnyosha kidole cha lawama kila kukicha, ila wakati wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta hela zilikuwa zikilipwa. Hakuna siku ambapo wafanyakazi wamesema kwamba wamechelewa mishahara ya kulipwa. Na ilhali mtazamaji, tunapozungumza hivyo, saizi KRA ni halmashauri ya ushuru nchini, wanashughulikia swala la kukusanya ushuru. Makampuni yanalipa ushuru kila kukicha. Hizi hela zinaenda wapi? Na tukianza kuzungumzia katika swala hilo pia kwamba unaposema kwamba serikali haina hela, shughuli za Rais Ruto ambaye ndio rais wa sasa ambaye amekuwepo uongozini kwa miezi 7 tu sasa, zinaendeshwa na hela zipi? Maanake kama serikali haina hela za kuwalipa hata wabunge, kuwalipa walimu, kuwalipa madaktari. Maanake sasa hivi tunatishiwa na walimu na madaktari kwamba mgomo umenukia kwa sababu hawajalipwa hela zao. Wabunge pia wao ambao ndio wanatetea maslahi yetu, ambao wanalipwa mishahara mikubwa zaidi wanasema hawana hela. Wale wafanyakazi wa umma wengine wote pia wanasema hawajalipwa hela. Je, tukianza kuangalia swala hilo kwa undani zaidi, serikali inasema ukweli ama pana siri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Manake hilo halijawahi tokea. Sidhani kwamba hao mawaziri ambao wameingia katika serikali ya Ruto ambaye ni rais wa sasa pia hawalipwi. Manake nimeambiwa kulingana na habari ambazo tunazipokea kwamba pia na wao hawajalipwa. Na pia rais alikuwa anaongeza nafasi zingine ambazo ameongeza nafasi za makatibu waandamizi. Wale makatibu waandamizi ni wale CAS ambao koti imewasimamisha kwamba hawataingia afisini mwao waanze kufanya kazi hadi kesi iliyowasilishwa kwenye mahakama isikilizwe na LSK. Hiyo ni Law Society of Kenya. Hiyo ni muungano wa mawakili nchini LSK. Waliwasilisha kesi kwamba lazima isikizwe kwamba CAS ni position ambayo ipo kikatiba ama inafaa kutengenezwa na rais ama hapana au la. Maanake katika serikali ya Rais Kenyatta pia kulikuwepo na mkwaruzano sana kati ya mawakili na wapinzani, ambapo ni Raila Amolo Odinga na wapinzani, upande wa upinzani kwamba CAS si nafasi ambayo inafaa. Maanake tayari kuna makatibu wale PS, kuna PS na waziri tayari washatosha. Kwa hivyo wale CAS wanasema ofisi haifai iwepo. Hatuzungumzii hilo sana, ila mimi swali langu limekujia kwamba hatuna hela, ila tunaongeza CAS, serikali inaongeza CAS, na pia ujumbe jinsi zinavyopitishwa ndio swala ambalo naliangalia kwa undani zaidi na kujaribu kuangalia iwapo serikali ni afiche ama inazungumza ukweli kwamba kweli treasury iko na zero balance, eh? Maanake ukiangalia katika serikali ya rais mstaafu Kenyatta, msemaji wa serikali alikuwa na uwezo wa kuzungumza mambo mengi. Manake nimekuwa nikiangalia na kutazama katika sheria ama katika katiba na katika government policies, kazi na the big role ya government, the office of the government spokesperson. Yeye ndiye ana coordinate, ana harmonize information, kwamba yeye ndiye anahakikisha kwamba habari ambazo zinafikia umma na zinafikia na ajenda za serikali zinapitishwa kwa njia iliyo sawa kwa vyombo vya habari, na pia yeye ndiye anazungumza. Iwapo kama si rais atazungumza ama watu wengine ama kama ni mtu mwingine atazungumza, pengine ni mfanyikazi wa serikali ama ni waziri mwingine katika idara zote, Lazima habari hizo ziwe zimethibitishwa na afisi ya msemaji wa serikali. Katika Ikulu kuna msemaji wa Ikulu ambaye habari zote ama taarifa zote ama kila kitu ambacho kinasoma katika umma na rais ambacho anakisoma, the written speech na every information zinakuwa zimefanyiwa, zimeandikwa na kufanyiwa uasisi unaofaa na afisi ya msemaji wa Ikulu. Kwa hivyo katika serikali ya Uhuru nilivyokuwa nikizungumza hapo awali, ni kwamba msemaji alikuwa ni kanali mstaafu Cyrus Oguna. Cyrus Oguna ndo alikuwa akizungumza mara nyingi, akita kwenye interview ile alikuwa anazungumzia masuala mengi kuhusiana na serikali na agenda ambazo serikali imetimiza, kile ambacho serikali inapanga kutimiza, kama ni masuala sema ya the big four agenda ambazo Rais Kenyatta alikuwa amejikita mizizi nayo. Kwa sasa hivi yule ambaye inafaa tumuone akiwa kipaumbele, akiwa mbele zaidi kuzungumza kuhusiana na agenda za serikali kama ilivyokuwa katika serikali iliyopita, kama ingekuwa tu mimi, ingekuwa ni pengine, ingekuwa tuseme ni kwamba ingekuwa ni jinsi serikali ya Rais Kenyatta ilivyokuwa ikiraniwa ama ikiendeshwa, ilikuwa ni msemaji wa serikali. Na kwa hivyo msemaji wa serikali na mtazamaji wangu, wengi wetu hata hawajui anaitwa nani. Nimetaja leo mara ya kwanza, pengine wengine ndio wanasikia. Anaitwa Muthui Kariuki, ndio msemaji wa serikali ambaye yuko chini ya maji kabisa. Wengi wangu wanashangaa, wengi wetu wanashangaa hivyo. Na ningependa pengine kusikia wewe unasemaje kwenye comment section. Ni nani ambaye anafaa pitishe ujumbe wa serikali kwa umma kupitia, iwe ni katika vyombo vya habari ama kupitia kwenye magazeti, vyombo vyote vya habari na katika umma. Manake katika mawanda ya kimataifa, kwenye rubaa za kimataifa, mataifa ya nje yanaangalia Kenya na yanashangaa. Naibu wa rais huku anasema hiki, mkuu wa mawaziri Mudavadi anasema hiki, msemaji wa serikali hazungumzi, yule ambaye ni mwenyekiti wa masuala ya kiuchumi Bwana Ndii anazungumza hiki, na wote wanakinzana katika mazungumzo yao. Kitu ambacho pengine wanakubaliana peke yake ni kwamba serikali haina hela, lakini tunashindwa serikali haina hela kivipi? Ilhali serikali wakati Rais Kenyatta alipeana mamlaka, pesa zilikuwepo, pesa za swearing in zilikuwepo, pesa za kuandaa hiyo sherehe nzima, pesa ambazo Rais Ruto amezitumia miezi 7 akiwa ofisini za kumaapisha mawaziri, pesa ambazo zimelipa ile miezi mingine zimekuwepo. Basi hizi pesa zimeenda wapi? System imefail ya kulipa hela ama ni hela zipo kwenye treasury, kwenye kikapu cha hela za kitaifa? Je, hela zipo ama zipo? Kaunti zitaendeleaje na maendeleo kama hakuna hela kwenye kaunti? Manake pia wafanyikazi wa kaunti, kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tukizungumza naye, aliniambia kwamba pia hajalipwa, manake pesa hazijapelekwa kwenye kaunti miezi 7 tangu rais aapishwe. Mimi ningependa kusikia maoni yako. Je, ni nani ambaye tutamwamini, tutamsikiza, tutamwamini na tutamsikiza kile ambacho amesema? Ni naibu wa rais, ni rais, ni msemaji wa Ikulu, msemaji wa serikali, ni waziri wa fedha, ama ni David Ndii, mwenyekiti wa kamati ya kiuchumi, yani economic committee? Tutamwamini nani? Swali langu la pili, je, unadhani kwamba serikali haina hela au ni kutupaka tu mafuta kwenye mgongo? Jina langu ni Wilberforce Wanyonyi. Ningependa kukuomba kwamba kwenye YouTube channel yangu Wilber Media 254 utapata kazi zangu pale. Naomba uende pale usubscribe, comment, na pia ukicomment pale sema mapendekezo yako, ungependa tufanye nini, ni wapi turekebishe, wapi ungependa tufanye sana, ni area gani ama ni upande upi ambapo tujazungumzia ungependa tuzungumzie. Maana yake nazungumzia kona zote tatu. Katika kona tatu nazungumzia kwamba siasa, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii na vile vile katika ulumbi, ile kwamba tunaweza tukakuzana katika kuzungumza mbele ya watu, ile bila hata kuwa na written speech, zungumza mbele ya watu inaitwa ulumbi. That is orator, being an orator, good orator, either in English or Kiswahili. Ila nashukuru Mungu kwamba umenisikiliza kuanzia mwanzo hadi wakati huu. Tukutane wakati mwingine. Asante.